Yeah, so hope umesikia kila kitu na nimekuambia for now venye tunaongea hivi niko na nimeoa and then, in fact nimeacha bibi yangu hapo nje anachomwa na jua na hajazoea. Yeah, we should be doing some business. So kama uamini kwamba niko na mke, naenda kumleta. I want to show you I have a wife. Ndio tu this is my new wife. And kwa hivyo kuonyesha hivi ni kuambia kwamba kirasmi nimeachana na mtoto wako. Everything tulikuwa tumefanya pamoja na tumesikilizana, nimesema kwamba I'll do something on the amount. So she's here. My dear, huyu ndio mamake Sharon. I have the money, I have the investment,
This is not your house. This is
No one is
nothing.
not your house. You can
insulting you.
You'll do nothing.
lock up the way you want.
I can walk away and go.
I'll do nothing.
Okay.
I'll do nothing.
Do it.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hii story tukiachana nayo, tumeachana nayo. Sitaki kusikia anything between me and your family. Na after nimerudisha ile the amount ambayo nitajisikia kurudisha, there is no any communication between me and your family. And that's all. So wacha nimlete nikuonyeshe ndio ukuwe sure kwamba niko na mtu right away. Kabebi, njoo. Njoo, njoo nikuonyeshe kitu. Koje. Jua imekuchoma sana.
Sana. We?
Kwa best lakini.
Hmm? Nimekuwa mweusi.
Nimekuwa mweusi.
Ah.
Pole pole for all this. But nataka nimuonyeshe tu mamange kwamba niko na mtu. So story yangu na Sharon, that's how I'm cutting it and that's all. There's
Lazima, is it a must niingie ndani?
yeah. Nataka utaki nikuapishe kirasmi?
Okay, can we do this so fast that
Like we want to cut any relationship between me and Sharon's family so that we can enjoy our life.
Hmm.
But
Tuharakishe basi.
kama kaa karibu na mimi hapa.
Bro, kwani hapa ni kwako? Mnaingia kama choo bana.
Ah, yes.
Eh?
Sisi hapa ni wageni.
Hamwezi hata bisha.
Sisi ni wageni. Nilikuwa nishabisha, nilikuwa nishaingia, kwa hivyo anajua nilikuwa nimemuelezea naenda kuleta mtu. So this is my new wife and kwa hivyo kuonyesha hivi ni kuambia kwamba kirasmi nimeachana na mtoto wako. Everything tulikuwa tumefanya pamoja na tumesikilizana, nimesema kwamba I'll do something on the amount. So she's here. My dear, huyu ndio mamake Sharon. So nilikuwa nakuleta ajue kwamba niko nawe, you are officially my wife.
Mm.
Yeah.
Mam, sasa umeona venye kunaenda. Huyu msichana ndo alikuja pia airport. Sa hiyo time alikuwa na act kama ni bibi ya brother yangu. So hiyo ndo brother yangu alinibetray nayo.
Oh, so alikuja ni kama
Yeah, sa later on ndo nilikuja kujua kwamba huyo ni mke wa my husband.
ulikuwa unajua hiyo story yote ikifanyika?
At first mi nilikuwa nadhani ni marafiki tu. So venye
Elezea mamako vile kulianza bro. Wewe ndio unafaa kueleza kila kitu kabisa yani. Sababu labda wewe ndio ulimtafutia mwanamke.
ndio namuelezea,
Mimi nataka kujua ukweli ni nini kinaendelea, cause mimi mwenyewe mnaniacha nikibaki nikishindwa ni nini kinaendelea.
ndio nakuelezea mum. Nikimjua mimi nilidhani ni marafiki tu. But time Sharon alikuwa anakuja akirudi home sasa ya Kenya, tukienda kumpick, Brian akanihonga, akaniambia tuende na rafiki yake ndio act kama we are a couple. So me I thought maybe it's something like kitu tumecook, maybe tuende tumsurprise as kumwelcome. Sikuwa naelewa vizuri, but baadaye tena nikakuja nikajua kumbe they were a couple.
So akikuhonga huko unajua.
Sikuwa najua.
So no, unaweza hongwa hata uende unyonge sister yako ama hata uniue mimi.
Ah, hiyo mama, hapo siwezi fika, siwezi fikia hapo.
Juu kama imefika mahali unahongwa, uende udanganye dadako airport.
Sikuwa najua they had something planned. Mi nilikuwa nadhani ni
Na ulikuwa unajua unahongwa juu ya nini?
unajua saa ni venye nilikuwa nimezoea ananipeanga sometimes pesa pesa kidogo kidogo. Sasa nilikuwa nadhani it's just as usual. Sikuwa najua it was more than that.
Sasa mbona unadanganya? Si ulikuwa unajua hiyo story yote?
Mi sikuwa najua you are a couple.
Mm.
Mi nilikuwa nadhani ni marafiki.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
So ukinipata kwa nyumba unaona sisi ni marafiki more than once.
Yeah.
Mm.
Si kuna friends wako hivyo.
So amekuwa akikupata kwa nyumba yake.
Yeah. Si mara moja, why you lying?
So umekuwa ukienda kwake unampata kwa nyumba.
Hata sikuenda huko mara nyingi. Ni mara moja tu ndo nilimpata.
Mm. Mm.
Hao wawili wako na tu ukora mingi hawa watu.
Ati tuko na nini?
Mko na ukora mingi nyi wawili.
Tuko na ukora.
Mm.
Kukubali hiyo pesa sister yako alikuwa anatuma, wewe si mkora.
Ah, story hata si kwa pesa ya nyinyi ndo mko na ukora nyingi, mnataka kuniweka kwa shida zenyu. Mimi siko kwa shida zenyu.
Ulifosiwa, si ulikubali? Unajua ukiona pesa unakubali. Eh?
That's different.
Mm.
Mm.
Umekubali pesa lakini huko kwenyu bado hamjajenga.
So mambo imekuwa ikiendelea, nyinyi watatu mnajua ni nini inaendelea hapa katikati.
Ona venye nyumba ya mamako inakaa.
Mam, ngori ni ya watu wawili walikuwa wanataka kuniingiza.
Ah, hakuna.
Hadi kitu ikifika kwa polisi, as long as ulikubali pesa, bado uko involved.
Polisi gani? Mi
Ah, sijasema kuenda kwa polisi, nimesema tu example. Bado uko involved.
I was supporting your son.
Unajitetea alafu.
I was supporting your son financially.
Eh.
Yeah.
Supporting me with my sister's money.
Yes. Giving back to the society. That's what I was doing.
Sasa sisi ni society.
Si wewe pia ungetumia akili, hiyo pesa utumia mamako. Like, I really don't know what kind of children your parents raised. I really don't know that.
Unajua sahii ndio amejua kuna shida.
Eh.
Akitumiwa pesa kukataa, hauku reverse ukasema hapana.
Nyinyi ngoja.
Hii pesa hata irudi kwa mzazi.
Nyinyi mnanirushia shida kwangu ni mimi peke yangu na nyinyi pia nyinyi.
Mbona unaturuka?
Nyinyi pia mlikuwa maculprit. Msiniweke mimi peke yangu. Acha mimi siwezi kubali.
Amngekaa nyinyi wawili mjenge wazazi wako, mama yako nyumba kidogo hadi iporomoke.
Mimi siwezi kubali. Mimi siwezi kubali.
You are so focused on kwenda hiyo nini kufanya your music career iboost.
Poromoke, wewe ndo utabomoa.
Uko na followers wangapi? Ama ndio subscribers pale nini YouTube?
Uko na wangapi ndo uongee hivyo venye unaongea?
I'm not into that.
Na utaongea by the way, hautaongea hivyo hautaongea hivyo na
At least I have a business. What about your mother?
Yeah, business that you've gotten with
uko kwetu
Ah, please
my money.
tafadhali.
shut up. Ungekuwa huko juu ya akili yako umeenda kusoma ndio imekufanya ukae mjinga hivyo.
Hautaongea hivyo na uko kwetu tafadhali.
Same as you, you don't have any brains.
Who sends money to a man? Who sends money to a man?
Why are you shouting in my mom's house?
Nonsense.
Yaani after mmeshakula pesa za my daughter, mnakuja kushout hapa.
Yeah.
Ah, please.
Okay, wacha nikuweke sawa.
Disrespectful.
You should be raising that voice to your daughter, not my wife, because she had a right ya kutumia pesa. So don't blame.
Hata yeye anafaa kuwa na respect. Sawa?
She's respecting, but mtoto wako anasema anataka kumpiga.
Hata yeye anafaa kuwa na respect.
Na respect nani hapa?
Baba ya angekuwa hapa, mngekuwa mnaongea hivyo?
Tungeng'ang'ana naye. Tungeng'ang'ana kimwanaume, kimwanaume.
Wapi?
As long as ya baba yangu.
Wapi? Kwa boma ya nani?
Nyinyi
Kimwanaume.
Kwa boma ya nani?
mnasema nini?
Tumekosa nini? Tuliitwa hapa, tunajua tumeitwa. So tumekosa nini?
Na si ukienda kwa mtu unaenda hata na heshima.
What have we done?
Huyu msichana ni amekuwa
Mtu
Okay.
akiharibu Brian.
mnaongea aje?
Juu unaona Brian ako na hii kiburi, but sasa huyu msichana ndo amempatia hii kiburi yenye ni sijui imetoka wapi.
Tumerelax. No.
Juu hata huyu msichana sijui venye anakaa.
Don't, ngoja kwanza.
Sasa huyu hakuanga hivi kitambo until now venye huyu msichana
Ati hujui venye nakaa?
Usimuite msichana.
alianza kuingilia hapo, that's why nikapata Brian amechange kabisa.
Umenijua siku ngapi ndio useme hivyo? Umenijua
Have a
Shut up.
siku ngapi?
respect.
Why should I keep quiet?
Umekuwaje unarusha rusha tu mdomo mdomo hapa nini?
Why should I keep quiet?
Shut up. It does not concern you hapa.
Why should I? Si urudi kwenye umetoka kwani makosa kuja huku? Were you
Narudi wapi?
Ako kwao.
Si huku ni kwetu.
Ako kwao.
Uko na mdomo inakaaje?
Sasa inanihusu aje?
Wewe ndio utarudi penye umetoka venye unaongea hivyo.
Wewe na usiongee hivyo na umekula pesa pia wewe.
Hii ni nyumba ya baba yake.
Sasa nifanyaje? Ako wapi?
Itabidi ukuwe na heshima.
Ah, please.
Sawa?
Na niwaste pia
Unaulizia kwenye kwa wapi kwa
Ukuwe na heshima.
time.
nini?
Ni nini wewe na wewe?
Na kama una waste your time si uende.
Si ndio hakuna mtu amekuja hapa.
Nyinyi ndio mmenileta hapa. Hii ni drama, hata sikuwa nafaa kuwa
Sisi
Sisi
involved.
tumekuleta.
tumekuleta hapa. Huyu bwanako ni
Eh.
So all of you, you've ganged up against my wife.
amekuleta hapa. Your fake husband.
Huh? You should be ganging like just talk to me, not her.
Listen to yourself. Just that you are
Si wewe ndio
Talk to
fools.
umemuinvolve.
me.
Wewe ndio umemuinvolve.
Yeah, because nilikuwa nakuja nionyeshe mamako kwamba I am married.
What did you expect sasa?
So ulikuwa una expect umkaribishe.
So mumeona hapo ndio weak point iko, si ndio?
Si ndio mimi nashangaa. Ulikuwa
Ulikuwa una expect
Okay,
unataka tumpatie nini?
umkaribishe.
Tumpatie chai ama?
tumemaliza kila kitu, eh? In fact, hata you could be serving some tea for her. But anyway,
Hadi unaweza kuta Imewekwa sumu ndio nikufe.
Anyway, we cannot take that. What
Wewe msichana,
Yeah.
rest?
hautaongea vibaya kwa nyumba yangu. Sawa?
Mama, relax.
Nyumba gani?
Utatoka.
Hautaongea vibaya kwa nyumba yangu.
Nyumba gani?
Ngoja.
Nyumba gani?
You
Sijui Patricia ama
Nyumba gani?
should
unajiita nani?
Hautaongea vibaya kwa nyumba yangu.
Nyumba gani?
no, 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 no.
Unataka kunipiga?
Hautaongea vibaya kwa
Unataka
No.
nyumba yangu.
kunipiga?
Sawa?
Unataka kunipiga?
Hautaongea vibaya kwa nyumba yangu.
He?
Hebu kuwa na heshima.
Please.
Ama utoke uende.
Also, you have to respect my wife for now.
She have to respect me. Mimi ni kama mama yake.
And you have to respect my wife.
We Brian,
Goes both ways.
Mimi ni kama
acha
No, no,
mama yake.
kurudisha mse yako half ya age nini kama ni mnatoshana ama kani mtoto wako.
no, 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 no. Hey, hey, wait, kwanza nyamaza.
Unamrudishia aje?
You failed your family.
Ah, we pia usiongee hivyo.
As the firstborn you
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo na hapa si kwenyu.
So mtadu.
Ukiongea hivyo ongea ukiwa kwenyu. Na unafaa, by the way, unafaa utuambie penye mtoto wako ama kenye umemfanyia.
So nikuulize, unauliza mtoto kama nani?
Nyinyi wawili mtuambie kwenye mtoto wako.
That's the simplest question.
Kama anko yake.
Sasa ndio umejua ni anko yake?
Na si nimekuwa anko yake, kwani
Hizo time yote,
Amekuambia.
imekuwa?
hiyo time yote umekuwa uulizi, uulizi, sasa ndio unataka kuuliza.
Amekuambia hiyo time yote. Hakuwahi shughulika.
Bana, mimi ndio.
Hukuwahi shughulika hiyo miaka yote, sasa ndio umejua.
Hatuko kwa hiyo time yote, sisi tuko saa hii.
Hey,
Point ni mbona ukushughulika unashughulika saa hii?
Time yote ilipita. Time yote ilipita, sisi tuko saa hii.
Ngoja, after sister yako ndio amejua.
Wewe acha kumshautia na wewe, tushajua story
Simtetei.
I think we should be
yake.
Ni nini? Sasa ndio anashughulika ndio nini ifanyike?
Just shut up. Wewe unaongelea nini? Unashinda ukimrusha mdomo nini? Ni brother yangu, I know alikuwa a part of the money, but that was just 300K ama 500.
Juu ni
Nyinyi mmekula ngapi? 7 million na huyu bwanako sijui anakaaje.
As long as alikuwa part of it.
so, but
Just shut up.
Si ati nusu nusu, sinyamazi.
500K is not enough money.
Mimi nyamazishe basi. Ndio maana yako natumia.
Cheki, si uchukue tu huu kiraka yako utoke naye hapa hivi.
So ni pesa ya my daughter nimekuweka mpaka we kiburi.
hey.
Yeah, obviously juu hakuna kitu alikuwa nayo
Kiburi nilishikwa nayo, si pesa peke yake ndio nilishikwa.
Pesa ya mtoto wangu nimekuweka mpaka we kiburi.
before.
Mtoto wako hiyo pesa yenyewe imekusaidiaje na hujaipata?
Wewe uko nayo.
Bila hiyo pesa ungepe
Shut up. Eh,
Wewe uko nayo.
bila hiyo
niko nayo, ndio maana
Unaona?
pesa ungeona huyu kijana.
niko na biashara.
Unakaa na mtu analishwa na mwanamke.
Hata before upate Brian hakuna kitu ulikuwa nayo.
Unajuaje? Unajuaje kama sikuwa nayo?
Si ulikuwa unaishi Kayole.
Unajuaje?
Brian amekuwa
So kuishi Kayole
Ah.
akiongeaongea hapa hata kama anajifanya venye anakusupport hapa.
inamaanisha kwa nado.
So
Anyway, in short, in all this, you should have you, in fact you should not be talking right now. Sasa inafaa uko huko nje unalia, unapiga nduru kwa sababu there's nothing umesaidia familia yenu.
Wewe ndio unafaa uende ulilie huko nje.
There's nothing.
Alilie kwao, kwani ni mjinga?
Anyway, however how much you'll shout at me, let me tell you the truth.
I have the support of my parents.
However how much you'll shout at me, you'll insult me, I have the money, I have the investment,
This is not your house. This is
No one is
nothing.
not your house. You
insulting you.
You'll do nothing.
cannot talk the way you want.
I can walk away and go.
I'll do nothing.
Okay.
I'll do nothing.
Do it.
Unajua kuna watu unaweza ita hapa saa hii na utatoka.
Waite.
Na utatoka.
Call them. Call them.
Haya.
You people called me here. So you want to beat me because I'm in your house? Call them.
Wewe hata you are not worth being.
Call them. Let them come.
Yeah, he's not a man
Hebu toka
Let
enough.
hapa uende ujue venye hizo vitu zitatafutwa.
them come.
Toka hapa.
I'm not. In fact, let me sit so that...
Na aseme mpaka mahali
Toka na hii kiraka yako
You're acting like a
mtoto yuko.
hapa.
Let me sit ndio ujue
teen.
Na useme mtoto ako wapi.
I'm in your house and I'm going nowhere.
That year old acting like a teen.
I'm going nowhere.
Mimi kitu nataka kujua mjukuu wangu ako wapi na alikufaje, hiyo
Utatoka hapa na huu kiraka yako hapa muende
Lang'ata Cemetery.
ndio kitu ambayo nataka kujua.
Ako Lang'ata Cemetery.
Na nataka hizo evidence zote.
Okay. Nataka evidence.
Yeah.
Mbona sasa mnajifanya venye mko concerned about the baby wakati alikuanga na yeye hakuwa?
Mimi sikujua. Sawa?
Ah.
Ndio nimejua saa hizi.
For how many years?
Acha kurusha mdomo wewe,
Okay.
Sikia,
Patricia, mtoto sio wako.
How many years?
angeniongelesha mimi kama nyanya mtoto. Yeah. Lakini alifanya nini? Kama hakuniongelesha mimi, mpaka wazazi wake yeye mwenyewe. So nyinyi wawili mnajua ni nini kiliua mtoto.
Wacha nikuulize.
Ngoja kidogo. Hiyo miaka yote ulikuwa, ngoja kidogo.
Umekuwa ukijulia mtoto wako, mjukuu wako?
Hiyo miaka yote ulikuwa umeenda for 5 years ama sijui ni miaka ngapi? Hiyo miaka yote huko shughulika kujua kwenye mtoto yuko.
Alikataa nile mtoto.
Yes,
Ushakuja kumuona kwa nyumba yake?
Nilimuuliza akaniambia hapana. Unasikia? Hata mtoto akigonjeka.
wewe umekuja juzi. You know nothing about this, Patricia.
Sawa?
Acha kujifanya mko na point ukimuuliza
Wewe
Hadi hiyo
hivyo.
nyamaza.
mwaka wewe ulikuwa wapi?
Huyu mtoto, huyu ni shosho yake. Aliuliza bwanangu mtoto ampatia amlee after nimeenda. Si akakataa, alafu mkaenda mkaamua kumua mtoto wangu. Then unakuja hapa, you have the audacity to ask my mom kama alikuwa anajua about the baby.
Tukaamua.
Are you sick in your head?
Tukaamua.
Is your head sick?
Tukaamua kumuua.
Nyinyi ndo mnajua.
Uko na evidence?
Umesikia nimeuliza nini?
Uko na
Uko
Nyinyi ndo mnajua kenye
evidence?
I
na evidence tuliua?
mmefanyia huyu mtoto.
want records za mortuary.
As long as uko na evidence, haufai kuwa ukisema tumeua huyo mtoto.
Na basi yako wapi?
True.
Hebu
Nimesema
Ah, labda
uliza chali yako ako wapi?
utafanya nini? I just said that.
mlikuwa
Uliza
So, okay,
wapi?
chali yako.
Mbona mjui?
mnamuuliza kama nani?
Mbona mjui?
Si kama si anakuuliza kama demu yako.
Ndio nauliza, mnamuuliza kama nani?
Kama demu yako.
Na yeye anaongea kama nani? Yeye anaongea kama nani kama unatuuliza?
Kwa sababu mnamuuliza maswali.
Si ni yeye anaongea. She's talking about my kid.
Kama mungekuwa mnamuuliza, hangekuwa anaongea.
Anaongea kama nani? Is she the mom? Is she the mom? No, we didn't ask her. She asked my mom first.
And should I tell you something? The way she's protecting me, the way she's protecting me, that's how a man should be protected.
Shut up. Usiniulize. I don't even want to talk to you.
We kazi yako ilikuwa tu ni hello, ukoje nini?
Excuse.
Look at how she's protecting me.
In this generation, a man is being protected by a woman.
Yes, true. It is.
Oh, wow. You're such a fool.
The way I protect her.
Weren't you send him money?